Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa ni kuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Hofu inaendelea kutanda katika serikali ya Rais William Ruto baada ya Wakenya wengi asilimia kubwa kutangaza maandamano ya kupinga ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Sasa waziri wa afya katika serikali ya Rais William Ruto, Aden Duale, alienda katika bunge la kitaifa ili kujibu masuala haya yote kuhusiana na ni kwa nini Wamarekani ambao wako na Ebola wanatakiwa kuletwa katika taifa la Kenya badala ya kusafirishwa kwao Marekani. Alikuwa katika bunge la kitaifa. Wabunge hata wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA na wale wa mrengo upinzani na hata wale wa chama cha ODM wanaojiita Broad-Based Government wako hapo, waligeuka wote. Wakasema haiwezekani. Walionekana kumtoroka Ruto kwa swala hili la kujenga kituo cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Tusikize baadhi ya wabunge walioyasema katika bunge la kitaifa. Wakaanza kusema, mbona mnatuambia Wamarekani wanataka kujenga kituo cha Ebola wakati tulikuwa na COVID-19 ama corona? Mbona Wamarekani hao hawakukuja kujenga kituo cha kushughulikia wale ambao walikuwa wameshikwa na corona? Sasa hivi ndio mnaleta hizo mambo hapa Kenya. Tusikize baadhi yao, na tukitoka hapo nitawapeleka kule katika bunge la seneti yaliyojadiliwa. Tusikize kwanza.
I want to ask the Cabinet Secretary. He has said that the government of Kenya and the government of the US signed an agreement way back in 2015. And in 2019, there was Corona, which was a global problem. We didn't see the US come out to construct a Corona isolation center in Laikipia or anywhere in this country. And if they have, probably the Cabinet Secretary can tell us. Common sense will dictate that if this disease starts in a particular place, it will be natural that you just contain it where it has started.
Hayo ndio yalikuwa yanaendelea pale. Nataka nikupeleke katika bunge la seneti nao pia uweze kusikiza vile mambo yaliweza kulipuka. Lakini kabla niwapeleke kwa seneti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Tunapozungumza, Rais William Ruto hayupo katika taifa la Kenya. Sasa yeye anapokezwa habari hizi za mshtuko akiwa katika taifa lile la Afrika Kusini alipoenda kwa ziara rasmi za serikali. Tusikize yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika bunge la Seneti. Tumsikize kwanza Edwin Sifuna akizungumzia swala hili la ujenzi wa karantini cha Ebola kule Laikipia.
Ebola facility in Nanyuki is actually a valid concern. We have proposed to the president that instead of us transferring patients from DRC to come and receive treatment here, I think that the US government should grow the capacity of the DRC itself to ensure that that disease does not leave the borders of the DRC, and all of us will be safe, Honorable Speaker.
Sasa ni wazi kwamba viongozi wengi hawataki Kenya kutumika kama senta ama kituo cha kutoa usaidizi kwa Wamarekani wale ambao watakuwa wamepatikana na ugonjwa wa Ebola. Unajua serikali ya Marekani ilikwisha kubaliana na serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Marekani ikatenga bilioni, not milioni, bilioni 1.7 ili kusaidia katika ujenzi wa kituo hicho hapa Kenya, Laikipia. Kuna baadhi ya Wamarekani wapo pale DRC Congo wameshikwa na Ebola.
Badala ya kwenda Marekani kumefungwa, wakuja hapa Kenya washughulikiwe, wakipona ndio wasafiri kuelekea Marekani. Jambo hili ndilo limeweza kuleta wasiwasi na taharuki kubwa katika taifa la Kenya. Ndio maana tukashuhudia maandamano ya kitanda kule Nanyuki kupinga mradi huu ama ujenzi wa kituo hiki hapa Kenya kwa kile ambacho walisema ni kuhatarisha maisha ya Wakenya. Na hata wabunge wengi wamegeuka, wamekataa, wametoroka na kusema haiwezekani, liwe liwalo liwalo na liwe, hatuwezi kukubali wa Marekani kuleta korona yao Ebola yao humu nchini kwa sababu ni kuhatarisha maisha ya Wakenya wengine. Kwa sababu kufikia sasa hamuna Mkenya hata mmoja ambaye ametangazwa hadharani kwamba yuko na Ebola. Jambo hili ndilo limeweza kuleta wasiwasi mkubwa. Ndio maana hata wakati waziri wa afya Aden Duale alipokuwa katika bunge la kitaifa alisema liwe liwalo liwalo liwe, lazima tutajenga kituo hicho kwa sababu kinaenda kusaidia hata Wakenya. Akasema ni mradi ambao ulitiwa sahihi sijui 2015 and whatever. Na kufikia sasa katika taifa lile la DRC ambapo kumelipuka na ugonjwa wa Ebola, watu zaidi ya 250 wamepoteza maisha. Watu zaidi ya 1000 wamepimwa, wamepatikana na ugonjwa wa Ebola, na kuna wengine ambao wako na Ebola lakini bado hawajapimwa. Ebola ikikushika, damu masikio inatoka, damu inatoka kwa macho, damu inatoka kwa mapua, damu inatoka kwa mdomo, mahali popote kumefunguka, damu inatoka. Ni ugonjwa ambao ni hatari katika taifa ama katika ulimwengu huu. Ndio maana viongozi wengi hata wale ambao wako katika serikali jumuishi wa ODM, niliona akina Millie Odhiambo wakisema haiwezekani bana, wakakataa. Wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA tuliwaona akina Ndindi Nyoro wamesimama tisti, wamesimama wima na kusema liwe liwalo liwalo liwe, hatuwezi kukubali. Na niliona Ndindi Nyoro akisema ya kwamba kama mnatuletea mambo hayo ya Ebola ama mnakaribisha wale ambao wako na Ebola wa Marekani kutoka DRC wakiletwa hapa Kenya, mufike huko JKIA muwakaribishe, muwa hug kama mko na upendo kwao, tuone kama mko na ujasiri wa kuwa hug wanapoingia katika taifa letu la Kenya, kama mnapenda kuwasaidia. Ni jambo ambalo liko na mshtuko mkubwa humu nchini, lakini tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaendelea. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya kuhusiana na ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Asanteni, but I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.